Mkuu wa mkoa wa mkuu wa mkoa kumradhi, Waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika Steven Wasira ametoa mwito kwa wadau wa sekta ndogo ya pamba nchini kutatua changamoto zinazowakabili wakulima wa zao hilo, ikiwemo pembejeo za kilimo kutokufikia wakulima kwa wakati pamoja na kutoota kwa baadhi ya mbegu za pamba zinazosambazwa kwa wakulima ili kuinua ustawi wa maisha ya wakulima pamoja na uchumi wa taifa. Waziri Wasira ametoa agizo hilo wakati akifungua mkutano wa dharura wa wadau wa sekta ndogo ya pamba nchini unaofanyika mjini Mwanza na kuhimiza pia uwekezaji katika sekta ya viwanda vya kutengenezea nyuzi pamoja na nguo ili kuongeza thamani ya pamba inayozalishwa nchini badala ya kutegemea soko la dunia peke yake. Mwandishi wetu Amicus Butunga anaripoti zaidi kutoka Mwanza.
Ya pamba nchini wamekutana mjini Mwanza kwenye mkutano wa dharura unaolenga kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinazoikabili sekta hiyo ili kuinua ustawi wa maisha ya wakulima wa zao hilo pamoja na uchumi wa taifa. Gabriel Mwalo ni mkurugenzi mkuu wa bodi ya pamba nchini, ametumia mkutano huo kubainisha hali ya kilimo cha zao la pamba katika msimu 2014-2015.
Ekari zilizolimwa kwa msimu wa kilimo unaoendelea ni karibu ekari 1,200,000, na tumesambaza mbegu jumla ya tani 16,687. Kati ya hizo tani 15,468 ni mbegu ya manyoya au wengine wanaita fazi, na tani 1,219.5 ni zile ambazo zimetolewa manyoya. Na upande wa viuatilifu mpaka sasa vimekwisha sambazwa chupa 1,389,786.
Waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika Steven Wasira ametumia ufunguzi wa mkutano huo kutoa maelekezo kwa wadau wa sekta ndogo ya pamba nchini.
Kama wewe ni mkuu wa wilaya inayolima pamba na mtekelezaji wa kazi za serikali, na moja ya wajibu wetu hapo ni kupambana umaskini, utakuwa una interest na zao la pamba, kwa sababu una interest na maendeleo ya wakulima wa zao hilo. Kama wewe ni mtafiti uko Ukiriguru, basi mafanikio ya kazi yako katika kanda hii ni pamoja na kutoa mbegu na kufanya tafiti zitakazowawezesha wakulima wa pamba kuongeza uzalishaji, na kwa kutafiti vizuri unapambana na umaskini wa watu wetu.
Maelekezo ya pili yakatolewa kwa wamiliki wa viwanda vya kuchambua pamba.
Kilimo kinachoweza kutupeleka katika uchumi wa kati lazima kiwe kilimo kinachoungwa mkono na viwanda, kilimo kinachoungwa mkono na viwanda na viwanda vinavyounga mkono kilimo. Ila wale wanaoweza sasa waanze kuelekeza rasilimali katika kutengeneza viwanda vya kutengeneza nyuzi na nguo.
Suala la kutoota kwa baadhi ya mbegu za pamba zinazosambazwa kwa wakulima nalo halikusahaulika.
Ukiwanyima mbegu au ukawapa mbegu ambayo haioti, halafu huwezi kusema niliwapa haioti, sasa nimewapelekea nyingine. Ukiwapelekea nyingine itabidi urudishe nyuma na saa yao, ili wakati wa kupanda urudi pale walipopanda, alafu ikakataa kuota. Kumpelekea mbegu Januari huja manage agriculture. Unachofanya wewe hapo ni usanii, kwani ilikuja ikakataa, alafu nimeleta nyingine, lakini umeleta tarehe ngapi?
Amicus Butunga, TBC, Mwanza.